Kwa majina naitwa Salome Molel, naishi kwa mrefu. Kipekee nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Wiki iliyopita tulipata matatizo ya kifamilia tukafiwa. Sasa ilitakiwa tusafiri tuende Musoma, na nilikuwa sina nauli, na nauli ilikuwa 100,000. Ikatakiwa niwe na nauli na rambirambi, sina hata. Akatokea mtu akanipa kadi yake na password, akaniambia nenda katoe 250,000. Nilimshangaa Mungu kwa kweli. Haijatosha, wakati wa siku tunasafiri, nilipopanda kwenye gari nikaambiwa, Salome, siti hii ya kwako hii hapa na hutalipia hata shilingi. Nikamshukuru Mungu. Niliporudi kutoka huko Musoma jana jioni, kulikuwa na kiwanja nilitiwa huko maeneo ya Moshono, nikawa sina hela. Saa 2 simu ikaita, mtu akanipigia simu akaniambia, mama mdogo, kuna surprise. Nikamwambia ipi, niambie. Akaniambia ni unataka tufike Arusha tukwambie au tukwambie huku huku? Nikamwambia niambieni hapo, maana imeshanikera, nataka tu nijue sasa hivi. Wakaniambia kitu ambacho ulipanga kufanya uandae kuanzia kesho, yani leo Jumapili sasa, kwa sababu akaunti yako imeingia milioni 7.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Eti si ndio vitu mlikuwa mnataka eh? Salome, hebu kabla hujaendelea, nilipokuwa namuombea yule mgonjwa, unakumbuka vizuri eh? Nikawa namwambia ndugu yako kwamba huyo mtu ana mashimo mawili, yani vipele viwili, si ndio eh? Nikashindwa kumwambia msimpakie kumleta, maana mtapata nini? Gharama. Mlivyoenda kupekua,
Ni kweli mtumishi alimwombea huyo mgonjwa akiwa kule Musoma, akaona vipele viwili. Baadaye ndo baba ananiambia ikabidi asafirishwe kuja huko Arusha ili aje kupata huduma ya kimaombezi na pia na hospitali. Alivyofikishwa Seliani hajakaa hata siku 2, alipimwa, alifanywa x-ray, akafariki Jumatano usiku. Lakini majibu ya dokta akatuita akatuambia kwamba mgonjwa wenu asingeweza kupona, na hata angepona angekuwa anatumiaga tu oxygen maisha yake yote mpaka atakapofariki. Alafu kwenye mbavu alipata tundu mbili, mashimo mawili ambayo mtume alimwombea na aliona hizo shimo. Na nikampigia mtumishi nikamwambia kweli hivyo vipele viwili ulivyoona ni hivyo vinani viwili huko kwenye mbavu, ni matobo mawili, kwa hiyo asingeweza kupona kabisa.
na ningemwambia Dina msimlete, alafu angefia kule, wangesema mtumishi alisema tusimlete, wenda ndugu yetu angefanya nini? Lakini vile vipele viwili visingesababisha yeye akapona, ilikuwa ni ngumu. Maana wakati naomba nampandisha msalabani, malaika ananiambia hamna kitu. Sasa nikashindwa kumwambia kwamba muacheni, maana mnaingia gharama. Nikaona acha nimwache, watakuja kunilaumu baadaye. Lakini Bwana akisema, Bwana amesema. Bwana asifiwe. Ni vema sana kuombea mtu na kujua unabii wake, anaishi au haishi. Patie Bwana makofi ya shangwe. Malizia hapo kwenye milioni 7.
Kwa namshukuru Mungu, na haijaishia milioni 7 kwa vile kwa ajili ya wenge ile ya furaha jana sijaishia, yani aliniambia milioni 7 sijui na laki ngapi. Kwa hiyo ndo nasubiri milioni 7 yangu kesho nikakabidhiwe.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Yaani jamani, watumishi wa Mungu, madhabahu hii inalipa kwa kweli. Mi kwanza nianze hapa, yaani sijawahi kupungukiwa kwa kweli.
Una miaka mingapi hapa?
Nilikuja 2014 hivi.
14 hivi. Kwa
Hapana, 2012.
hiyo una miaka karibia 9 kama 10.
Ndio. Kuanzia yani elimu ya watoto wangu namuona Mungu anapata sponsor. Yani mambo ni mengi kwa kweli.
Na
Nikianza kushuhudia hapa simalizi, maana ni mengi.
ngoja kidogo usimalize uhondo. Ni hivi, Kuna siku moja nilikuambia hii madhabahu ina vichekesho. Sema vichekesho. Yaani ina shida moja, hamjaijua ina shida hivi. Yaani inataka mtu ambaye moyo wake uko hapo basi, haina kazi nyingine. Ukishaweka moyo tu inakupa nyumba, inakupa biashara. Muulizeni Seuria anajua. Seuria si unakumbuka? Imekupa gari, imekupa nyumba, imekupa watoto, wanasoma shule ya English medium. So madam medium. Si sawa? Na wewe pokea ikawa hivyo hivyo. Lakini usije kwa kubipu. Yaani ile unakuja tu leo, sijaona kitu unarudi. Sasa siku ambapo unaondoka ndio Mungu anatenda. Na kuna watu hapa wana roho za mauti kabisa. Kabisa, mauti ya kwao. Lakini kwa sababu ya hii huduma ipo hai, wameshikiliwa kama nguzo. Kwa hiyo adui anawatandika sawa sawa, lakini hawajui wanazuiliwa na nini. Nataka nikuambie, madhabahu imekamata hatima ya maisha yako. Patie Bwana makofi yako ya kutosha kabisa. Umemaliza mama? Wa ng'ombe? Kwa leo tuachie hapo. Tumeenda muda mrefu. Tutatoa kwa siku nyingine. Mambo ni mengi. Endelea kubarikiwa tu Salome, hivyo hivyo endelea kubarikiwa.